Mwenyewe mama wa maisha yote, mimi na wewe
Tujenge ndoa zetu. Tujenge ndoa zetu. Tujenge ndoa zetu ni kipindi kinachotibu na kutunza ndoa zetu ili tuishi kwa amani na upendo, kinacholeta kwetu na Mama Valerie. Karibu wanandoa kwa matunzo ya ndoa zetu.
maisha yote, mimi na wewe.
Tunashukuru sana kwa neema kubwa ambayo Mungu ametoa kwetu. Tunashukuru kuona pambazuko ya usubuhi, na tunashukuru kuwa mbele ya wasikilizaji wetu wengi wapendwa ambao wanatufuata kwa saa hii. Tunatoa shukurani zetu kwa wapendwa wetu ambao kwa kweli mumetutia moyo kati mko munaleta baraka, munatoa maulizo, munatoa shukurani, munatoa somo zingine za kuongeza. Mungu wa baraka zote awe pamoja nanyi. Tunatoa mkono wa pole kwa watu wote katika wiki mzima. Tumesikia matangazo mbalimbali ya vifo vya kushangaza, lakini basi Mungu angali pale pale kwa kutoa faraja kwa jamaa zote ambazo zilikutana na shida mbalimbali. Tunatoa shukurani kwa rehema zake Mungu ambaye mpaka sasa hivi wamama wajawazito wangali wanajifungua watoto wazima. Tunashukuru kwa wale ambao wako wanafunga ndoa zao. Mungu wa baraka zote awe pamoja nanyi. Tunaendelea kutoa shukurani kwa ndugu zetu ambao walienda safari na wamerudi kwa salama, na wengine Mungu alitoa baraka mbalimbali, visifa na utukufu vimurudi Mungu. Tunaendelea na somo yetu ya mama bora mponyaji wa mume wake na watoto na jamaa mzima. Alafu kwa leo tutasema juu ya tabia za mama mponyaji wa jamaa, tabia mbalimbali zile ambazo mama anaweza kuwa nazo kusudi jamaa lake liweze kupona. Ni ile somo ya leo. Hivi Mungu tunaomba ya kwamba tusaidie tutoe somo hili na mahali litakapofika liweze kuzaa kitu kipya mahali pale. Kwa sasa tutafungua Biblia zetu, ni ile Mezali tu ambayo tulianja nayo somo, Mezali 31 verse yake ya 10, na tutakuwa tuna maverse zile tutakuwa tunasoma, huenda hatutamaliza zote, lakini hitaji yetu ni kwamba kule manyumbani mtasoma 10 mpaka 31. Hivi utakuwa na muda wa kusoma polepole Mezali 31 verse ya 10 mpaka 31, na nitasoma verse fulani fulani hapa, mkaona sikusema ile basi tutaisema kwa wakati wake. Lakini mbele ya kusoma tunakuwa hapa Mama Manga,
Vincent Sikuli Mwenge.
Justine Kavira.
ndio tunaeneza kabisa timu yetu hapa. Tunashukuru Mungu kutupatia nafasi ya kuenea. Hivi tutasoma 10. Mwanamke mwema ni nani ambaye anaweza kumuona? Maana bei yake inapita mbali na bei ya marijani. Moyo wa mume wake unamwamini, naye hatakosa kupata faida. Anamtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. 16. Anaangalia shamba na kulinunua kwa mapato ya mikono yake. Anapanda shamba la mzabibu na anajifungia nguvu viunoni kwa uwezo. Anatia mikono yake nguvu, anaona kama biashara yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Anatia mikono yake juu ya kusokota na mikono yake inashika pia. Ananyosha mikono yake kwa maskini, ndiyo ananyosha mikono yake kwa wenye hitaji. 21. Haogopi teluzi ya watu wa nyumba yake, maana wote wa nyumba yake amewavika nguo nyekundu. Anajifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujiani. Mume wake anajulikana malangoni wakati anapoketi katikati ya wazee wa nchi. 25. Nguvu na adabu ni mavazi yake. Anacheka wakati unaokuja, anafungua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema ni katika ulimi wake. Anaangalia sana njia za watu wa nyumba yake, wala hakuli chakula cha uvivu. Watoto wake wanaondoka na kumuita heri, mume wake vilevile na kumusifu akisema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo unadanganya na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mwenye kuogopa Bwana ndiye atakayesifiwa. Umupe ya mapato ya mikono yake na kazi yake imusifu malangoni. Amena.
Amen.
Tutakuwa na maombi. Tunakubariki Mungu wa milele ambaye uko baba yetu, ulituchagua katikati ya watumishi wengi, ukaona ni sisi leo tuzungumuze juu ya mama mponyaji wa jamaa yake. Na sisi wenyewe akili zetu hazifai, wenda na sisi tuko wadhaifu kwa kile na hiki, lakini tunaamini Mungu utasema nasi na utasema na wasikilizaji wetu wapendwa. Tunakushukuru, tunakuabudu, tunakusifu sana, maana uko pamoja nasi na uwezo na mamlaka yako Bwana itatembea pamoja nasi mpaka tutakapomaliza somo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. Ni mume wa wajane, baba wa yatima peke yake. Acheni Mungu hey. Ache hafananishwi na yeyote. Mungu aitwe Mungu hey. Ni mume wa wajane, baba wa yatima peke yake. Acheni Mungu hey. Ache hafananishwi na yeyote. Aitwe Mungu. Oh, haleluya! Yeye ni Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega. Ni Mungu, ni Mungu, yeye ni Mungu mwenye nguvu asiyeshindwa na chochote. Njia zake zi juu sana, nasema hazichunguziki. Yeye ni Mungu asiyebadilika, yeye ni Mungu tosherevu. Matendo yake yanatisha, mipango yake ni salama, yasiyowezekana kibinadamu, kwake yote yanawezekana. Yeye ni Mungu mwenye nguvu asiyeshindwa na chochote. Njia zake zi juu sana, nasema hazichunguziki. Yeye ni Mungu asiyebadilika, yeye ni Mungu tosherevu. Matendo yake yanatisha, mipango yake ni salama, yasiyowezekana kibinadamu, kwake yote yanawezekana. Ni Mungu, ni Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. Oh. Wengine walikuwa hawawezi,
Mungu kawawezesha,
wengine walikuwa ni fukara,
Mungu kawatajirisha,
wengine walikuwa hatari ya kufa,
leo hii wanaishi tena.
wengine walikatiwa tamaa kitabia.
Mungu kawabadilisha.
Juu, mipango yake ni salama, hakuna kama yeye, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, huwapa tumaini waliovunjika moyo. Oh, haleluya! Yeye ni Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega. Ni Mungu, ni Mungu. Huyu mama alipofiwa na mumewe, kila mtu alisema alichoweza kinywani mwake. Wengine wakasema hawezi ishi siku nyingi, na kama akiishi ni kwa shida na mateso. Nikauliza, kwa nini mwasema hivyo? Wakasema huyu mama enzi za uhai wa mume hakujishughulisha na kazi yoyote. Kwa lugha mbaya wakamwita golikipa. Jamani, Mungu si mwanadamu, mipango yake ni salama. Huyu mama anastawi kuliko mwanzo, anakula anavaa vizuri kuliko mwanzo. Watoto wake wasoma shule bila shida. Acheni Mungu aitwe Mungu. Wanavyowaza wanadamu jamani, sivyo Mungu anavyowaza. Wanavyopanga wanadamu, ndugu zangu, sivyo Mungu anavyopanga. Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu. Acheni yeye aitwe Mungu. Ni mume wa wajane, baba wa yatima peke yake. Acheni Mungu, hey. Ache, hafananishwi na yeyote. Mungu aitwe Mungu. Hey. Ni Mungu. Hey. Anawategemeza wajane. Ni kweli Mungu ni mume wa wajane, anawalea yatima kama ndege wa angani. Kweli Mungu ni baba wa yatima, anastahili sifa na utukufu, anastahili kubarikiwa, kuheshimiwa. Ni Mungu, oho, ni Mungu. Hey. Ni Mungu.
Basi tunashukuru Mungu sana kwa tupatia nafasi hii, na somo letu kwa kweli liko wazi. Tangu tulipoanza tumezungumza mengi juu ya mama mponyaji wa mume wake, watoto wake na jamaa lake mzima. Alafu leo tunataka tu kueleza juu ya tabia moja moja ambayo huyu mama anaweza tembea nayo. Wakati tulikuwa na somo la mama mponyaji kwa watoto kwa mazingira ya leo, tulisema mama ana nafasi kubwa tena kubwa kwa ajili ya malezi ya watoto. Na hii ni kweli na ni amina, maana tulipima kuzungumzia juu ya mtoto Musa, namna gani mama yake alificha mimba, akaficha na mtoto, akamtengenezea na kibweta kya kumfichika, na hatukupata habari ya mume wake alifanya nini.
Na neema ya Mungu, wakati mtoto alipopatikana kwa mtoto binti Farao, tena mama yake ndiye alimnyonyesha, na mama Justine alikaza anasema ile maneno yenye mamake na Musa alikuwa anamuelezea ni ile liacha asione hata kama kuishi kwa Farao inashinda kuishi karibu na ndugu zake. Alafu tuliona ya kwamba mama ana kazi kubwa tena kubwa wa mama mumacho ya Mungu, mumacho ya mume wako, mumacho ya familia ambayo umeolewa ndani. Mama ana nafasi kubwa. Ingawaje tunaweza kutana na matatizo fulani fulani, lakini kwanza mama ujue ya kwamba una nafasi kubwa, na ile iliacha Mungu akupeleke katika familia ile, kwa sababu alijua ndani yako muna vitu ambavyo vitatunza familia ile na utaleta uponyaji katika familia ile. Usiangalie udhaifu yako, usiangalie maneno yanayo kusukuma sukuma kwa ajili ya kukua mwele jamaa akose hiki, akose na hiki, akose na unashindwa na hiki, lakini amini ya kwamba Mungu mwenye alikuleta katika jamaa lile alijua ya kwamba una nafasi kubwa katika familia ile. Vitabia za huyu mama nitasema tu kidogo, alafu psikologe naye anazungumuza na mama Justine iko hapa. Mahali ambapo tumesoma tunaona tabia mbalimbali, ingawaje ndavuka maverse zingine, lakini verse moja inasema hapa, inasema moyo wa mume wake unamwamini naye hatakosa kupata faida. Alafu anasema anamtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Wakati niliposoma verse hii nilijiuliza, Mungu atusaidie sie mama kusudi mtu atendee mume wake mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hatujui ni mama wa namna gani akose. Mama Justine njoo ataeleza ile wakati wake, atasema ni baba wa namna gani mwenye tutatendea hii maneno yenye wanasema anamtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Akose mwanaume ni mchungaji, akose sijue ni nani. Mama Justine iko na jibu, akose atatujibia kwa wakati yake. Alafu kuna tabia ingine ambayo inasemeka hapa, inasema huyu mama anafanya kazi yake kwa mikono ambayo iko tayari. Wakati Biblia inasema huyu mama anafanya kazi kwa mikono yenye iko tayari, ni kwamba wakati mwingine sie wa mama, wakati tumepata mtu wa kazi, mama Justine alieleza ile mtoto walimfungia kupilie na mfanyakazi kuna fanya kazi zake, anasema mimi siko mfanyakazi wa kuchunga mtoto na kufanya ne vingine. Alafu sie wa mama, kuna wakati mmoja na sie tunataka kuwa sawa mfanyakazi, unataka ona kama kazi za mnyumba yako zina venye watazifanya, lakini kila leo mama ungelikuwa tayari kufanya kazi zako zote mnyumba yako, alafu kipata dada mwenye atakusaidia, basi ushukuru Mungu kwa sababu akuwepo asipokuwepo kazi ni zako. Ndio maana Biblia inasema huyu mama anafanya kazi yake kwa mikono ambayo iko tayari kufanya zile kazi zake. Yeye ni kama merikebu ya biashara, analeta chakula chake toka mbali na naamuka ungali usi. Tabia za huyu mama kwa kweli kuzisoma ziko mwepesi, lakini kuziishi ziko ngufu. Mtu kukua saa merekebu bibato, ukafika hapa kuporo, kila kitu kinaingia mbato. Alafu Mungu kutupatia valere ya kabambi, alionaka kitu cha kabambi gani Kenyatta tulinganisha nake, anasema tuko saa merekebu. Ah, Mungu berisi. Alafu huyu mama anaamuka ungali usiku, ni kwamba mama hana nafasi ya kumaliza usingizi. Na wakati mmoja naambia wa mama hivi, hatuna nafasi ya kumaliza usingizi, tukwe na lala mbele ya wakati. Mama tena usifikishe saa 4 ya usiku na au yalala juu utalamuka mbele ya wakati. Hivi ninataka kuachia psikologe nafasi ya kueleza tabia fulani fulani za mama. Ule mama Biblia inasema wakati anagawa chakula anapatia wafanyakazi, anawapatia na wageni, ye peke iko saa yenjiko napanga na mameza, akishamaliza kupiga. Alafu sijue mama Justine kwa wakati wetu kama ule mama iko au kama alikuwa zamani. Kumaliza kwanza hatuikalake kumafika. Kumaliza kupiga tena upangie watu mameza na wafanyakazi nao wapangie meza, asema hakule chakula cha uvivu. Ni kwamba enjo anasirivea kana machakula zake Na ziko zinapigiwa. Naamini maulizo yatakuwa mengi kwa maisha ya leo. Tunalamukiaka kituku Mama Justine, tunatoka ko tulishachoka, tunakuwa telekomande basi.
Tunakuwa telecommand.
Alafu Mungu atusaidie kwa sababu somo imekuja. Mungu atusaidie, lakini kwa kweli iko somo yenye natupita fahamu. Papa psikologi utatusaidia.
Asante sana Mama Valerie kwa introduction ya somo hii ambayo tunazungumzia kuhusu tabia za mama mponyaji wa jamaa yake, akianza kwa mume, akienda kwa watoto na hata kwa watu wengine wa jamaa yake. Na katika mezali hii ambayo tumeweza kusoma ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yameonekana, ambayo yanataka kuonesha kwamba mama akishikilia inawezekana kama ataweza kuwa mponyaji. Na kuna swali ambayo Mama Valerie aliweza kujiswali kuhusu ni mke wa mchungaji. Kwa verse ya 11 ya Mezali 31 inasema moyo wa mume wake unamwamini, naye hatakosa kupata faida. Moyo wa mume wake, haukusema moyo wa mchungaji au moyo wa rais. Yaani kwa swali ile ni mume wowote, awe na mamlaka katika jamii, asiwe na mamlaka katika jamii, ni mume.
Wote
Na deja wakati ngine anakuwa mume iko na pouvoir. Na sasa moyo wa mume wake unamwamini. Sasa unamwamini juu ya nini? Kuko mambo mingi sana ambayo inasemeka hapa. Anatenda mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Kuko question moya anajipoze kila siku ni kuhusu mastatistiki ndani ya kanisa zetu. Juu ya nini wamama mkanisa yetu na mkanisa yenu njo wanakuwa wengi kuliko wa baba? Effectivement tulisema juu ya baba mponyaji, tulisema juu ya tabia za baba, tukutana kama baba bako na machangamoto za mingi sana. Lakini juu ya nini wamama wamekuwa wengi na wababa mastatistiki wamekuwa wachache sana? Na tukiangalia hata maservice ina dépendre na kila kanisa. Kuna par exemple service ya femme et famille ambayo inakuwa timamu imesimama, lakini homme et famille inakuwa na madhaifu yake. Ni juu ya nini jusqu'à présent? Yani inawezekana moyo wa Mungu haikuamini. Ça peut arriver. Kwa sababu mama ndio amepata neema ya kwenda kanisani, na sasa baba inaomba naokoka kupitia mke. Sasa mke tabia zenyewe anaonesha inawezekana ameokoka kanisani, lakini nyumbani hajaokoka. Ni sawa vile siku moja tukapata témoignage ya mtu mmoja anasema, bon, papa anakuwa papa ku kanisa, lakini kunyumba iko mchungaji.
ndio.
Yaani kuna questionnement ambayo inaweza kuonekana hapo. Lakini mume huyu yeye amemwamini mke wake, na anapomwamini inaonekana ya kwamba ataweza kuconsidérer mambo ambayo anafanya na anaconsidérer comportement yake na inavutia. Na sasa kuna mambo fulani fulani, tabia mbalimbali ambazo nimeweza kuona hapa katika verse hizi. Ni kama vile kwa verse 23 ambayo inasema mume wake anajulikana malangoni wakati anapoketi katikati ya wazee wa inji. Kuonekana hii iko na sense nyingi sana. Tunaposemea kuonekana tunaweza fikiria kwamba ni kutokana na mavazi peke yake, lakini hali yake itaweza kuonekana ya kwamba huyu amechungwa, kwa sababu tulisema kwamba maisha ya mume yanakuwa katika mikono ya mke kwa pourcentage 90, na pia mume naye na maisha ya mke wake. Na sasa wakati mke aliweza kushikilia maisha ya mume wake vizuri, ataweza kuonekana huyu atakuwa na urahisi wa kuweza kucheka huko, atakuwa na urahisi wa kutumika vizuri, kwa sababu inawezekana kazini tuweze kujua kwamba huyu inawezekana nyumbani ni sawa. Na namna mtu ameweza kujipresenter, tuseme kwamba kuna shida ambayo imeonekana kwa mume huyu. Yaani wamama wanakuwa na jukumu kubwa sana kuweza kuimiter mke huyu ambaye ameweza kutupia maua. Kuna verse nyingine ambayo inakuwa très intéressant hapa kuhusu verse ya 26. Anafungua kinywa chake kwa hekima. Anafungua kinywa chake kwa hekima. Sasa sisi tunafungulaga kinywa chetu kwa nini? Kwa sababu kuna wengi kwa leo pahali akuwe na masikio mbili makubwa, akuwe na macho mawili makubwa, amekuwa na kinywa kubwa, kinywa ambayo inakuwa na dimension ya masikio. Yaani haya sikia kitu tayari lisha commenter. Watu wanasema mingi sana, na zaidi sana wamama wameonekana na wanafanya débat zenye ziko personnalisées, yani wanazungumzia watu. Na sasa inawezekana maneno ambayo iliweza kusemeka iweze kuumiza wale ambao wameweza kuzungumza nao, na sasa ende kufikia mume. Na sasa mume wakati anapata zile rapport, kuongezea raporo za kazi na kadhalika, huyu mume hataweza kuamini mke wake. Yaani tungelirekebisha Kuweza kufungua kinywa chetu kwa hekima. Na imesemeka kuhusu pia watoto. Yaani watoto nao wameweza kupata jambo nzuri, wameweza kupata tabia nzuri kutoka kwa mama. Kwa sababu tulisema ya kwamba mama anakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuelimisha watoto. Na tukaweza kusema juu ya surprotection ambayo imeonekana kwa siku hizi za leo. Watoto wanakuwa gâtés mpaka hawezi tena kufanya jambo lolote, kuonesha ya kwamba hii inakuwa na madhara mengi sana kwa saikolojia ya watoto ambao wanakuwa wakikomaa. Na sasa Mama Valerie, kuko appellation ambayo mtaalamu mmoja aliweza kuleta kwa mama ambaye anakuwa na surprotection kwa watoto, anasema ni une maman poule. Anasema être une maman poule peut conduire à surprotéger son enfant. Yaani mtu anakuwa kama vile mama kuku. Ona wakati vitoto vya kuku vinatembea na kuku, kuku anakuwa akitafuta tafuta analetea kuku. Ni shida. Yaani wakati nakuwa mama mponyaji wa jamaa, ni vizuri unaweza kuangalia ni namna gani pia watoto wamelelewa. Kwa sababu inawezekana kwamba nimeweza kuwafanyizia vyote na hawana muda ya kuweza kufikiri. Hapa sasa responsabilité pia iko partagée, kwa sababu wababa pia nao wanahusika. Kuna mtaalamu mmoja ambaye napendelea sana mambo ambayo anasema Mama Valerie. Anasema hivi ya kwamba l'enfant vous sera reconnaissant de l'avoir forcé et il vous méprisera de l'avoir flatté. Yaani mtoto atakushukuru kwa sababu uliweza kumforcer kufanya kazi, na siku zingine ataweza kukudharau kwa sababu uliweza kumdanganya. Kumdanganya ni nini? Ni kumpatia mazawadi, ni kumpatia vitu ambavyo hakuweza kutumikia. Na siku moja ataenda regretter. Ile ni nyuma, ni kusema wakati amekomaa, anaanza fanya sasa analyse ya gisi aliweza kukomaa. Anaangalia kwa mfano hajui kufanya kazi yoyote. Barafiki yake banajua kufanya hiki na kile, lakini yeye hajui. Kwa sababu peut-être mu vacances walikuwa na m'interdire kufanya formation fulani, yeye anabakia fasi moya, banampatia bitu migulu inashinda kuingine, hakuna kitu yenyewe anajifunza mu vacances. Na wengine walikuwa bako wanajifunza en dehors ya masomo. Na sasa plus tard wakati wanakomala, kwa sababu wakati moja responsabilité zinakuwa ziko personnel, yaani kuna responsabilité ambazo mtu anatakiwa kuzifanya yeye mwenyewe. Ni hapo sasa anaanza kukumbuka namna gani aliweza kulelewa na inamuletea shida. Lakini inawezekana leo wakati tunatuma mtoto ku formation, tunamtuma kufanya kazi fulani, tunaweza kusema juu ya wasichana ambao hawajui kusonga, wagarçon hawajui kusonga, lakini tunapo waforcer kusonga kwa muda ile wanakuwa sasa vile ni maadui. Lakini ni formation. Plus tard wataweza kukumbuka. Kwa mfano wakati wanajiretrouver mu home fulani, wameenda soma fasi fulani, sasa kila mtu yuko mchambre yake, lakini anaangalia yeye anajua kusonga, anaanza kumbuka formation yenyewe alipata kufamie. Yaani tuwe na muda ya kuweza kuwapatia watoto nafasi ya kuweza kufanya kazi, tuwafunze kazi na itakuwa iko vizuri zaidi na zaidi. Na wakati tena wamama wameweza kufanya ile, itaweza kuonekana vizuri, kwa sababu tulisema ya kwamba wale ambao wanakuwa ku première ligne ya education wanakuwa ni wamama, na mwenye anaéduquer mzuri mama anakuwa ameéduquer taifa nzima. Asante.
Ndiyo, ile verse 27 yenye umesoma, huangalia sana njia ya watu wa nyumbani mwake.
Ndio.
Ni mama tu njo biko wanaambia juu wakati mwa bapapa habakwake kunyumba mara nyingi, alafu mama anaangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake.
Ndio.
Na ile iko tabia moya mzuri mama, wakati unaikala na watoto uangalie njia zabo mzuri. Kwa njia moja unaona rafiki ya mtoto ni mtoto wa nani, anatoka wapi, mnasomaka naye bya vile. Lakini wakati watoto wanakuwa na barafiki ba mingi, hautaweza kunani sawa sawa. Huyu mama anasema njia za watu wa nyumbani mwake. Na wale watoto gisi papa psikologi anasema 28 nasema wale watoto wakati wataondoka kwa huyu mama watasema huyu mama iko na heri na iko sifa kubwa. Alafu mama Justine, karibu.
Asante, nashukuru. Niko tu pale pale kwa ile verse yenye umesoma ya kusema huyu mama anaangalia watu wa nyumbani mwake. Na pale kwenye Papa Vesa amesema watoto wanamuita heri. Niko ajiuliza mambo mengi hapa mkichwa, mimi nasema kuna wakati ambako wamama nao wameshindwa kuchungulia watu wa jamaa zao kulingana na tabia zile ambazo zimeanza kubaze ya watoto. Nisemee kwa mfano, tulisema ya kwamba mtoto wakati anapofunzwa kazi kama vile Papa Vesa amesema, huyu mtoto anakomala anajua kujitegemea. Ni mtoto mwenye anakomala na iko na confiance aswa yenye itamsaidia kuweza kufanya vitu vikubwa vikubwa ndani ya maisha yake.
Vitamsaidia na vinasaidia jamaa na jamii. Lakini mimi niko naogopea kitu kimoja, mimi nasema sasa, kuko kwa mfano huyu mzazi ambaye ni mama ambaye amesurproteger mtoto, amekamata ule mtoto sawa liai kabisa mzuri. Sasa inafikia kiwango moya hivi ule mtoto maisha na permettre aende ishi kwa mtu mwingine. Sasa si huyu mtoto ataenda tu na zile tabia zenye alitosha mwapo mnyumba, zenye wanamdekesha, wanamleteaka chakula na kumeza, anaacha masahani pale, kama vile Mama Valerie alisema ile siku, mtoto mwenyewe anaiwa kama anamfuliaka, mtoto mwenyewe amekomala kabisa iko vile. Wakati anafika kwa mzazi mwenyewe anapenda tie watoto kwa utaratibu, unakuta huu mtoto anajikuta na difficulté ya kujiadapte kwa maisha ya pale kwenye aliishi. Sasa sababu mtoto ameingizwa vitu kichwani vibaya, anatuma tena message kwenye wazazi wake, na wazazi pasipo kufikiri wanaanza kuleta mizozo kwa huyu ambaye aliweza kuikala na mtoto yao. Hiyo imekuwa tatizo ambayo wazazi wengi wamekutana nayo, wanajiuliza tusikale tena na watoto tufanye nini? Ile ni kwa ngambo moya. Kwa ngambo ingine huko nakuta huyu kama ni mtoto kijana ambaye amekuwa amelelewa hivi kabisa kama liai, anakomala hajui kufanya chochote. Imefikia hata wamoja wameshindwa hata kuoa sababu ya kuogopa majukumu zao ambazo wanahitajika kuzifanya. Na pia mtoto akomaa vile, wazazi nao saa moya hivi wanashituka amekomala vibaya, kusema tena wamrekebishe wanashindwa. Sasa mwisho wanasema ha, tumuoe mara moja. Sasa huu mwenyewe mzazi ulishashindwa, utamuoea msichana wa nani? Na itaenda kuwa unyumba wa namna gani? Ile inakuwa preoccupation yenyewe iko inanisumbua hapa mkichwa. Mimi nakuta kitu kingine, mimi nasema sasa kuna wakati ambako mama anaweza kupenda, tumegusia hata ile jambo msomo zilizopita. Kuna wakati ambako mzazi mama anaweza kupenda atie watoto kwenye mstari wa usawa, lakini na wababa nao kuna wale ambao nao mara moya anakuwa kwa msi yeye vile havimuhusu, education ya watoto haimuhusu. Niseme kwa mfano, tunakuwa na wasichana ndani ya ndoa yetu, tumezaa watoto wasichana na watoto wavulana, lakini selo mafundisho ni kwamba mtoto wakati anapofika kila umri wa miaka ifo tumwambie kuhusu mwili wake, tumwambie namna gani hii periode inakuwaka namna gani. Lakini kuna wababa wamoja wengi ambao wanakuta kama ile ni tabu, mama anajikosa yeye, amepima elezea msichana utafika mwaje pibere itakuwa hivi itakuwa hivi, me garso hapana. Sasa mama anajikuta anakosa, sasa nitachungulia papa psikologi akose utusaidie, me pia ile ni preoccupation yangu ya ule mama mwenye anaangalia watu wa nyumba yake. Kuna maobstacle zenye ule mama anaweza kutana nazo zinamuacha ashindwe kuchungulia watu wa nyumbani mwake.
Asante sana Mama Justine kwa ile development. Wakati unasemea tabia za watoto ambao wametoka hapa kwa familia yao na kwa familia ingine, na wakati kunakuwa shida anaambia familia yake ya kwamba kule amenyanyaswa. Reaction zaidi sana ya wazazi wengi, ya wamama wengi, ni kuanza kutomboka na kusema ule mtu atoke, ule mtoto atoke pale, banamutesa, na nanja tombokea ile jamaa.
Wanamtesa.
Hapa tulisema ku verset 26 ya kwamba huyu anafungua kinywa chake kwa hekima. Mais est-ce que c'est vrai mbingi mtoto amesema ni kweli? Est-ce que tuna muda ya kuchunguza, ya kuita jamaa tuangalie namna gani, au bingine tunaviacha? Kwa sababu watoto wanakuwa na mambo mengi, wanasema sema mingi. Ile ni aspect moya. Kuko wengine wakati mtoto anakuwa shuleni, nao imekuwa problem. Na njo balimu balishaogopa kuleta malipizi. Nika sanction tuka kidogo basi, mtoto anatoka kumasomo iko nalia mpaka nyumbani. Sasa mama anakuya tomboka kabisa. Tena kama mtoto iko kwa masomo ya basœur religieuse ndio tena inakuwa vigumu. Banakuya batombokea. Banasema banajikamata vile paske habajue mtoto anakuwa namna gani, habazalake hivi na hivi.
Abazalaki.
Balimu banakosa bajikomporte namna gani. Yani tungeliga mama huyu ambaye anafungua kinywa chake kwa hekima. Ni ya maana. En fait batoto wakati mwa wanachonganisha,
Ndiyo.
Ndi.
na kama tunafatana maneno yao wanaweza chonganisha hata baba na mama.
Ndi.
Banaweza chonganisha bandugu kati ya jamaa. Alors, c'est très important kuweza kuangalia mambo hili na kuweza kuchunguza. Na maneno mamoja ya watoto tunaigere avec vraiment sagesse. Tunasikiliza na deja façon gisi kunaeleza, kama msikiliza mzuri utajua ah, wewe uko nadanganya. Ni sawa vile mtoto mwa siku mwana alia anasema bali mutombokea, bali kutombokea jua nini? Juu balikuwa anasema nifule nguo yangu. Nguo yako personnel. Alors, mzazi mwenyewe kwa na wakati ya kusikiliza, Atawazia kama wamemepriser mtoto wake. Pandaki walikuwa bako na muéduquer. Njoo yenye huyu Montaigne alikuwa anasema kama l'enfant vous sera reconnaissant de l'avoir forcé. Yaani tunamfunza kazi, wakati yenyewe anaenda fasi ingine atakutana kazi kule na anaendelea, hakutakuwa problème. Lakini wakati alikuwa hafanyake kazi kisha nafika mfamia kufanya kazi, en tout cas ile itakuwa déjà iko problème. Umepose question juu ya éducation sexuelle ya batoto. En fait, éducation sexuelle iko na shida kabisa katika mazingira yetu kwa sababu imekamatwa kama vile tabou. Yaani ni mambo ambayo hayapaswi kusemeka. Na leo tunaleta hongera kwa wazazi ambao wanajitahidi kuisemea, wa baba kama vile wa mama. Effectivement, umesema kuhusu wa baba. Bon, ndio, hatutasema kama ni wababa wote njoo hawafanye ile. Kuna wababa ambao wanajitahidi, tunawaencourager, na wale ambao waifanye tunawahimiza waweze kuambia watoto fonctionnement ya mwili yao. Bon, na inawezekana tumekuwa na madhaifu, huenda tunajua vitu kwa sababu katika saikolojia kuna wale ambao wanakuwa na tête bien pleine, yani anakuwa na matière nyingi sana, hawezi weza kuitransmettre kwa mtu mwingine. Hapo ni vizuri kuweza kuomba msaada. Tunaweza kufanya masemina pia kijamaa kwa umri fulani. Tunaweza kuleta mwalimu mwenyewe anaweza kuleta maelekezo kuhusu jambo ile. Unajua katika familia zetu za Kiafrika tunakuwa na shida kwa sababu katika fasi ambapo kumeendelea kuna médecin de famille. Yaani ule anakuwa ni mganga ambaye anafuatilia jamaa inakuwa na shida ya afya, ule anakuja kuintervenir. Na ule anaweza kuwa pia conseiller médical wa familia ile. Unaweza kuwa mtu wa sheria, un avocat de famille. Kuna kuwa psychologue de famille na kadhalika. Na sasa si hatuna ile. Lakini tukakutana nécessité, tunaweza ita mtu kwa congé fulani anashinda na watoto akiwafunza, sababu inawezekana tumekuwa na malimites zimoya. Menge kwa mzuri zaidi tuna briser ile, kwa sababu iko pia jukumu yetu, kwa sababu tunasema juu ya watoto ya éducation sexuelle, washangazi je wanajue rôle yao, wa mjomba je wanajue rôle yao wakati watoto wanafanya harusi na kadhalika. Yaani kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kuifanya, na kama tumekuwa na ugumu, tumekuwa na limite, kama vile tunatuma watoto shuleni, kwa sababu tunatuma watoto shuleni kwa sababu hatuna uwezo ya kuweza kuwafunza waweze kuandika na kusema, lakini tunawatuma shuleni kwa sababu tuangalia hata professeur naye anatuma watoto wake shuleni, hawezi kuwafundishia kwake. Kama tumejikutana ndani ya limite fulani, bon, tunaweza fanya intervention kwa watu ambao tunawaambia tunakusudia jambo hili liweze kuwa développé pamoja na watoto.
Miele pale kwenye unasemea juu ya bashangazi pale kunakuwa tena préoccupation ingine. Unayua wanasemaka maadibisho ianze mbele. Ile maadibisho yenye tuko tunaenda pata kumwisho ya bashangazi nayo haikuwake na nguvu mingi papa psikologi.
Lakini hatuko shangazi tu wakati ya harusi.
Il faut shangazi akamate muda wake na mtoto selon évolution yote ya mtoto.
Voilà.
Il faut muyomba akamate marencontres zake na mtoto. Juu ile siku tu ya mariage basi taniambia itakuwa sasa ni formalité. Lakini kama kila mara tukionana na shangazi ananiambia hata neno mbili, mtoto wangu ifo unakuwa hivi, ifo unakuwa hivi. Ile siku ya harusi atanifanyia sa révision ya benye ananiambiaka. Mais isikuwa ile siku tu ya ndoa njo siku ataniambia. Juu ile siku ndaona tu ni mafono anajimaliza kwa kile kitu litu tu, kiishe tu.
Sasa si njo bashangazi na si njo bamuyomba, nazo tunasikia.
Ndiyo.
Ndiyo. Verse 21 ko tabia mwaya mzuri, nasema haogopi teluzi kwa watu wa nyumba yake, maana wote wa nyumba yake wanavikwa nguo nyekundu. Hivi wamama, kwa kweli tutachunga watu wenye biko na tabia mbalimbali, lakini yenye taacha tuwaone muuniforme moya ni kuvavalisha nguo nyekundu. Kwa nini mwanamke? Biblia inasema hakuogopa matatizo ya ile jamaa, kwa sababu watu yote alikuwa amevavalisha nguo nyekundu. Iko tafsiri ya kwamba wakati damu ya Yesu limwangika, iko mtu kupata sehemu naye aivale, Mungu anapomchungulia aone damu ya Yesu. Na huyu mama anasema batu yote alibavika nguo nyekundu, sababu kuko mfano mmoja ninaelezea kila siku, kuko mahali fulani Vitalo haifikake kule, na presida wa ile inji alikatala. Kwa nini? Vitalo kaimwanga mfanta orange inakuwa rouge, unaimwanga mfanta citron inakuwa rouge. Akasema hii pombe hii Vitalo hii, hata kama nayo ni Fanta, mimi sitaki. Yenye nageuzaka kila kitu kinakuwa ile rangi. Alafu mama alikutana kama mimi nafika hapa watu yote nguo nyekundu, sitakuwa naona vile vitu vyeusi vyenye viko mule ndani, itageuza kila rangi ya mtu akuwe rouge. Na ile iko tabia moya ya mzuri wa mama. Tukavika hapa watu nguo nyekundu, tutakuwa naona tu ile nyekundu, hatutakuwa naona zile tabia zao za uharibifu, na zitatuwezesha kuweza ile verse 27 ya kwamba huyu mama anachungulia njia ya kila mtu katika nyumba, kwa sababu amebavika wote nguo nyekundu, haone madhaifu zao, sababu madhaifu ya mwanadamu iko tu pale pale, hatutaepukana nayo. Mama Justine anasema juu ya watoto wale, mtoto anatoka kwao kula sahani, hajue fanya na nini, hajue fanya na nini, bana kuletea etu. Sasa unaanza kumfundisha, yeye anakutana amechoka, amekutana na unakutana ba dada ba mingi benye baliendaka mubambu nyumba yenye haina ko mazungumuzo ya bazazi, ni badada benye balikutanishiwa hivi, anasema umwe nijende kwangu niache maprobleme hapa.
Ndio.
Kumbe anaenda kutana na mtu mwenye naye hakulelewa,
Walimoea juu alishindikana.
habakumuoa hata salitorokea hako. Hakuna mazungumzo ya bazazi, anafikiri anajiponesha. Na wengine balibeba mamimba juu ya ile maudhaifu tu. Wakati yenyewe mama tamwambia weye juu ulishindwa kazi utakula tu magharibi, alafu anaenda tafuta mtu mwatamuuzia kopo ya maziwa na chapati, kumbe nampatia mimba. Hivi sie mama tuko na kazi kubwa tena kubwa sana. Lakini tena huyu baba mwenye tumesoma hapa mubiblia ana sifa zenye anasifu mke wake, anasema binti ya watu wengi wamefanya mema, lakini wewe unawazidi. Tafsiri yake ni kwamba wamama usiendee kunivomoya na wamama wengine. Kama wamama wanakuambia mimi mtoto ambanda siwezi mchunga, lakini weye ukuwe yulu ya ile maneno yenye bako wanaongelea. Ni kwamba mama, tabia mzuri ya mama mponyaji inaomba kuwe yulu ya tabia za mama wengine wote zenye banaweza na zenye banashindwa, lakini akuwe na access. Ndio maana huyu mwanaume anasema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe unawapita. Alafu nimetire vitu viwili. Psikologe wenye alisema moyo wa mume wake unamwamini. Mama, kwa rehema za Mungu tunabakia na miezi 5 kwa hii mwaka. Uambie tu Mungu, mwa hii miezi 5 yenye nabakia, na mie moyo wa mume wangu unifanye nini?
Uniamini.
Uniamini. Uniamini. Kitu kia pili, na mie katika kuwa mama nikuwe na kakisa kadogo kakushinda wengine wa mama wote, kizuri au katika ubaya. Karibu Mama Justine.
Asante. Nimekuwa na mawazo hapa kusema kwa sababu kazi ya mama inaonekana ni kubwa sana. Tena mbeleni tulisema mama ni yule anayepana uzima kwa wote, na hapa tumesema mama achunguze watu wa nyumba yake, maanake ataishi na wote, wa mzuri na wa mubaya wote. Inaweza kuwa mume wake, inaweza kuwa watu wa nyumba yake. Nimekuta ya kwamba tu mama afanye mema jiendee, sababu akisema atakuwa na ngoya tu ma merci, atachoka bure. Lakini atende mema jiendee, kama vile Mungu anasema, Biblia inasema tufanye yote kama kwa Bwana, na hii ndiyo itamsaidia tu na itampa moyo. Lakini akikuwa nasema nilifanyaka na hiki, nilichungaka na watu, lakini watu hawaonake, atachoka vraiment, itamgusa ako tu, sababu tu iko sasa kuishi na wale watu na habatakosa mu manyumba zetu, watakuwaka tu.
Asante sana Mama Justine. En fait, kuna kwa hii verset ya 28 ambayo inasema watoto wake wanaondoka na kumuita heri, mume wake vile vile na kumsifu akisema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Nataka kuzungumzia jambo kidogo tukiendea mwisho kuhusu maltraitance ya watoto ambao imeonekana katika jamaa nyingi sana, na maltraitance yani unyanyasaji wa watoto ambao umetokana zaidi sana na wamama. Na imeweza kuonekana ya kwamba wamama wengi wameweza kunyanyasa watoto wao ambao wamewazaa, na zaidi sana wale watoto ambao wamekuja kukaa kwao nyumbani. Wanaweza kuwa ni wayatima au ni watoto ambao wamekuja tu pale kwa sababu wanakuja kusoma au kufanya jambo fulani. Kuna mama mmoja ambaye aliweza kuambia watoto ya kwamba ninyi mnakuwa wa porte malheur, wewe uko porte malheur, yaani tangu ulifika hapa hatufanikiwi. Na sasa watoto hawa iliweza kuwaletea shida. Kuna watoto wengi ambao tuko tunapokea kwa leo katika cabinet psychologique kwa ajili ya maltraitance ambao wanaishi nyumbani. Na kutokana na utafiti nyingi sana imeonekana ya kwamba maltraitance ama unyanyasaji wa watoto nyumbani inakuwa mojawapo ya mambo ambayo inasababisha watoto kuweza kujimalizia maisha, yaani suicide ya watoto wengi.
ambao wamekaa kwetu nyumbani. Yaani namna gani tunakolabore nao, namna gani tunawapatia remark, namna gani tunawahimiza ili waweze kufanya jambo fulani. Inawezekana tunawatusi, inawezekana ni wao ndio tumewaachia kazi zote, tuwasamini. Ni kusema watoto bengi tumezaa banabaki bakikaa, bale watoto bengine wamekuya pale, c'est vrai, tunabaforme mais tunabasindikiza tena na maneno mabaya. Shuleni habafaulu, sijui katika jamii wanakuwa na isolement, wanashindwa namna gani kuenda kwa wengine na wanawazia kwamba solution ni kuweza kujiua. Yaani mama mponyaji, ni vizuri usiweze kuponya tu wewe mwenyewe na mume wako na watoto wako ambao uliweza kuwazaa, hata watoto ambao unakaa nao wakiwa wayatima ama hapana, kwa sababu siku zetu zinahesabika. Leo unachunga wayatima, kesho hatujui tutakufa wakati gani. Inawezekana sisi tutafariki na watoto wetu watabaki, nao watachungwa. Si kwamba kama sisi tumefariki nao watafariki, yaani nao wataenda kubaki katika jamaa fulani. Tukibaki na wayatima, tukibaki na watoto wengine, tuhakikishe ya kwamba tunawaponya, tunawatunza na tusikose kuwatia shuleni, kwa sababu shule ni mojawapo ya mambo ambayo yana renforcer confiance na estime de soi kwa mtu. Na kesho tuna haja ya wachungaji ambao wamesoma, tuna haja sijui ya chef de quartier ambaye amesoma. Na sasa tunapomuima mtoto masomo kwa siku hizi za leo, hii haiko pia kumtunza.
Ndiyo, tunashukuru Mungu sana. Vraiment papa psychologue ile kwa kweli, na wengine wanaweza shindwa hata kujipatia sumu, mimi anavuta bangi au anakunywa pombe ya mingi sababu ya maprobleme zenye amekutana nazo.
Ndio.
Tunahitaji tu msaada kwa sisi wa mama, sababu ni mambo mazito. Tunaweza letewa watoto lakini na gisi ya kuwakulisha tunashindwa. Kwanza bangu biko wanakulia ku neema. Sasa tena mimi naletewa watatu papa psikologi.
Lakini bale batoto bako ba victime, kwa sababu haiko hao njo waliacha chakula haipatikani. Inawezekana inji na mambo mengine, vita imeleta, lakini haiko hao watoto njo waleta vita.
Alafu kupata ile neema ya roho ya kusema na watoto wangu wakwenda lala kipande juu ya aba watatu wenye balifika, iko neema, iko tu Mungu atusaidie.
Na sasa kama tunafanya maltraitance, ni vizuri kuweza kuwakataa, kubaki nao pahali ya kuwatesa. Ni vizuri zaidi.
Basi kuko penye hawezi kataliwa. Mtu alishakufa. Baba alianja kufa na baada ya miaka kose moya na mama naye anashindwa naye anakufa. Panacha watoto duze, wa kwanza iko na seza. Muko oblige mubagawe.
Ndio.
Alors baba mama tu tujipatie moyo, tujipe moyo.
Tujitahidi. Oh.
Nilikutana na mama mwali nisaidia, ni juu muda imeisha. Anasema mimi ninaishi kama nyuma yangu hakuna mwenye anaweza nisaidia. Alafu imenisaidia kujisove mukila kitu. Alafu nasema mama vraiment tunaweza ishi tukajua ke wakati wowote ninaweza kupata watu wawili na wenda masikio yao haiko sawa, lakini basi Mungu nisaidie niweze kuishi na hawa watu na niko na baelekeza kidogo kidogo. Basi Mungu wa salama yote awe pamoja nanyi na awe pamoja nasi. Tulikuwa naye
Vincent Sikuli Mwenge.
Justine Kavira.
Madam Manga, kwa heri.
Mpendwa wangu Alisi, nakupenda sana, wewe ndiwe chaguo la moyo wangu mimi.
Emanueli, Emanueli wangu, itika na kuita mume wangu. Emanueli, Emanueli wangu, itika na kuita mume wangu. Itika na kuita mume wangu.
Na kipenzi,
Sogeza shavu nikubusu,
ewe kipenzi,
sogeza shavu nikubusu.
niko tayari.
Mwa mume wangu.
Changu unameremeta. Upendo wa dhati
udumu ndani mwetu, yetu,
ndani katika sala na
maombi ya pamoja, msamaha
wewe ni maua yalochanua,
msamaha
wewe ni maua
mazuri yale ya kondeni.
Nishike mkono unibusu, busu la upendo, asante mke wangu.
Nishike mkono unibusu, busu la upendo, asante mume wangu.
Upendo wa dhati
udumu ndani mwetu, yetu,
ndani katika sala na
maombi ya pamoja, msamaha
wewe ni maua yalochanua,
msamaha
wewe ni maua
mazuri yale ya kondeni.
Mimi Emanueli, wewe ni Alisi, tulitunze pendo la kweli tusitengane.
Mimi ni Alisi, wewe Emanueli, ninakuahidi upendo toka moyoni.
Upendo wa dhati
udumu ndani mwetu, yetu,
ndani katika sala na
maombi ya pamoja, msamaha
wewe ni maua yalochanua,
msamaha
wewe ni maua
mazuri yale ya kondeni.
Oh, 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 oh,
Sweetheart, I love you.
Oh, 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 oh,
Sweetheart, I love you.
Ni wewe kipenzi changu,
Sogea karibu nami,
ni wewe kipenzi changu,
sogea karibu nami nakupenda,
nakupenda sana,
sogea karibu nami nakupenda,
wewe ni ua langu,
sogea karibu nami,
ni wewe kipenzi changu,
sogea karibu nami nakupenda.